Majina naitwa Mhandisi Pongeza Kivaria Semakuwa, ni mhandisi mshauri. Hapa tupo kwenye jengo la Ofisi ya Rais, Utumishi na Utawala Bora, ambapo TEMESA imepewa kazi ya kusimika mifumo ya umeme, mifumo ya TEHAMA, mifumo ya viyoyozi. Kama unavyoona nyuma yangu, jengo liko katika hatua za mwisho kabisa, na leo tumefanya majaribio, na kama nilivyowatembeza, tumeona tumepita maeneo mbalimbali, tumejionea taa tulizosimika, tumejionea vitambuzi moto tulivyosimika, tumeona mifumo ya AC tulivyosimika, tumeona lifti iliyosimikwa na TEMESA. Na hapa nikazie kwamba kwa kipindi kirefu TEMESA ilikuwa haifanyi hizi kazi za lifti na TEHAMA kwa ukubwa wake, lakini kupitia jengo hili tumesimika lifti na mmeiona pale, lakini pia tumesimika mfumo mzima wa jengo hili kwa upande wa TEHAMA. Lakini pia isitoshe tumefanya substation. Yani substation ni eneo ambalo linatumika kuingiza umeme ndani ya jengo. Tumeona kuanzia kwenye transformer mpaka kwenye generator na vitu vyote hivyo vimefanyia majaribio, vinafanya kazi vizuri. Lakini pia tunategemea kuanza hivi karibuni kazi ya taa za nje, yani maana ya security lights, na dhani mpaka jengo litakapokuwa limekabidhiwa hiyo kazi itakuwa imekamilika. Lakini pia kwa upande mwingine TEMESA iliaminiwa kupitia ofisi ya Waziri Mkuu kufanya kazi za usanifu za majengo yote ya serikali yanayojengwa hapa Mtumba. Kama mtakavyojionea kwenye picha, majengo yako hatua nzuri, na TEMESA imekuwa ikipita mara kwa mara kufanya ukaguzi na kutoa ushauri pale inapotakiwa. Hapo awali nilisema sisi tumeshiriki kwenye kusimika hii mifumo, lakini hatujasimika bila kufuata michoro ambayo imeandaliwa na mshauri, ambao kwa kiasi kikubwa imefanywa na TEMESA. Uwekaji wa zile packaging units, yani maana ni outdoor units za AC, pamoja na njia zake za kupeleka ubaridi ndani, pamoja na zile vile vifaa vya ndani ambavyo vinatoa ubaridi utakaotoka nje, wote umewekwa kufuatisha michoro ambayo imefanywa na eneo letu la TEMESA la usanifu. Hivyo hivyo kwenye mifumo ya umeme, mifumo ya TEHAMA, TEMESA imefanya kikamilifu hii kazi kwa kufuatisha michoro pamoja na specification au vionjo vilivyokuwa vimetolewa na mhandisi mshauri.